Ai, hapana. Ai, hapana. Guy must go. Mumesikia?
CS wa Interior pamoja na boss wake wamekasirishwa na mambo ya maandamano. Yaani mnatukosea alafu mnajikasirisha. Kwa sababu hizi ni gani mnasema?
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko.
Jesus.
Na tutaki kazi ya goons iishe, so tuta make sure maandamano iko kwa wingi, ndo muendelee kuwapatia hiyo 1,000 moja. Na ukikuja town tukikutana, shauri ya. Ukinipiga wa kwanza ni sawa, lakini ukimiss shauri yako.
Ni kubada. Kenyans, take care of yourselves out here.
Na sijui kama mume notice gava ina issue threats na story ya June 25th. Have you noticed how all of a sudden kuna MP anaitwa Kuria Kimani ako idhaa ati watatushisha?
My lord.
Bwana, watu wako na hasira hapa nje. Kenyans are very angry and hungry at the same time.
Ni watu mmenotice hii gava imeanza kupanic. Tell me why they are issuing threats left, right and center through their two-term GOK aligned dunderheads.
On 25th this month of June, barabara zote Kenya tunaelekea nyumbani kwa waheshimiwa.
Mtu wangu ni mbaya.
Tusibebe silaha yoyote, mawe hapana, vurugu hapana. Tusipige kelele kwa waheshimiwa, wamezoea boma zao zinakuanga na amani.
Jesus.
Tarehe 25 mshajua watu wanaenda kwa street. It will be a holiday. Holiday.
Hii Thursday June 25th tuko streets. Hatu back down, tunakumbuka Rex Masai na wote.
One time. Hii message iende police. Kenya police. Usije kwa street kupiga watu risasi. Tumia tear gas. Ukienda sana rungu. Usije kwa street kupiga watu risasi, kwa sababu raundi hii hatutazika mtu. Tutakuletea wewe na bibi yako na watoto wako, mkule huyo mtu. Mle, yani mtakula nyama nyinyi. Tumezika sana.
Kwa Ruto. Wewe. Na tuko one time. Na tuko kadi. Na tumejaa ngwai na ngore.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hello guys, nimeona kuna some leaders hapa hivi, huyu mama Gladys Wanga, sijui Catherine Omanyo na ma leaders wengine wao walinda tumbo. Nasema ati Ruto aka anafanya vizuri ati kucompensate au watu wenye walifanya nini, walikufa kwa Gen Z, wenye walikufa kwa maandamano. Nani amesema anafanya vizuri? Nani alisema anafanya vizuri? Ati wanapewa milioni 2. Sasa hiyo ni nini bana? Kama mnaona wanafanya vizuri, wachanako tu basi. Kama Ruto anaona yenyewe anafanya vizuri, waeke hapo George, waue George, alafu sisi kama Wakenya tumchangie milioni 2.
You cannot kill us and lead us. Period.
Mama yangu, game over.
ODM Sugoi wameanza kulia mapema.
Na msisahau huyu mjamaa alikuja na jina ya Biblia. Huyu mjamaa alikuja na jina ya Biblia akadanganya watu vile yenu wa kanisa. Aro. But hii hata sio issue. Niko tu na swali moja. Huyu mjamaa huwa anaomba? Must go huwa anaomba?
Na kama huwa anaomba, si amedanganya Mungu sana.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
I've just seen Sophia the First akisema ati serving for one term is unconstitutional.
Kuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu.
Two term ya mama yako.
Unajua siasa imegeuza professor to a bitter man.
Ambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongea? Weka kibare akakwambia.
Tunasema Kasongo ni one time, hatujasoma katiba. Yeye amesoma, imemwambia ni 10 years. Eh? Na ni profesa? Huyo ndio Kasongo anategemea kwa uprofesa. Sisi tunauliza Kithure Kindiki hivi. Mwenye aliandika hiyo katiba sio mjinga na hakuchangia kitu yoyote kwa hiyo katiba. Katiba inasema baada ya miaka 5 lazima kukuwe na election. Lazima kukuwe na election. Hiyo ndio katiba inasema hivyo. Eh? So hii maneno ya kusema oh lazima ikuwe 10, tunamuondoa na hiyo 5.
Mama yangu.
Hiyo 5 ndio tunamuondoa nayo, aende Sugoi.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Uninyunyuzie maji.
Simuliona juzi Kindiki kanaruka ruka hapo nako kama abebe Oryx.
Sasa pia wewe profesa mwenye alisema maprofesa ndio mwisho wa masomo alikosea. Hao watu warudi Gumbaru. Warudi Gumbaru.
Allah. Allah.
Hii masomo iliwasumbua akili. Lazima baada ya miaka 5 kukuwe na uchaguzi. Hivyo ndio katiba inasema. Hata kama president amefanya miaka 5 lazima kukuwe na uchaguzi, ashinde ama ashindwe.
You know, it is sad that he's insulting his own intellectual capacity because of politics. Because he wants to please a political master. Na sijui kwa nini mnatishia watu. Sijajua ni kwa nini mnatishia watu juu ya story ya 25th. Anyway, one time.
Term na adabu. One term, Ruto must go.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.